Mtazamaji wa J&R Mtita TV, tumeshafika Gongo la Mboto mwisho. Tumezoea kutembelea vijiwe mbalimbali vya magazeti, lakini sisi tumepata nafasi ya kuja hapa na tumekutana na jamaa ambaye anaitwa Chuma Ulete. Atatuambia kwa nini Chuma Ulete. La jambo lingine pia ambalo tunaweza tukazungumza naye, atuambie biashara ya magazeti ikoje. Kaka, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, nimekuja hapa umeniambia jina lako Chuma Ulete. Sisi wengine tunajua maana ya Chuma Ulete.
Hamna, hilo ni jina maarufu sana hapa Gongo la Mboto. Chuma Ulete sio kama eti mtu ambaye anachukua hela za watu, hapana. Chuma Ulete kutokana na kazi zangu nazozifanya.
Ndio.
Mara ya kwanza nilikuwa kwenye daladala, kwa kazi nilikuwa nafanya vizuri, watu wakasema kwamba huyu sawa sawa kama Chuma Ulete. Sababu mambo yalikuwa yanaenda vizuri.
Kwenye daladala huko.
Naam.
Sasa kwa nini uliacha kazi ya daladala?
Sasa si unabadilisha bwana. Sasa mtu unaangalia wapi kuna maslahi zaidi. Unaangalia na wapi kuna maslahi zaidi, kipi kuna nini. Kwa biashara yote unaangalia. Kuna wengine wanazoa taka, kuna wengine wanakuta makopo, kila mtu anaangalia uwezo wake wa biashara ukoje.
Ili mradi hela iingie tu. Unawashauri vipi watu ambao wanachagua kazi?
Mwanaume achagui kazi hata siku moja. Mwanaume achagui kazi, mradi yote inakuingizia kipato ndio kazi yako, na usidharau kazi ya mtu. Kila mtu anaangalia mahitaji yake ya kazi yakoje.
Sawa sawa. Sasa Chuma Ulete, hebu tuambie biashara yako hii ya magazeti ikoje?
Ndio.
Hebu wape watu faida na wale wengine ambao labda hawajui nini maana ya kuuza magazeti.
Magazeti bwana, mimi na takriban miaka 12.
Kwenye kuuza magazeti.
Ndio.
Tupe hiyo.
Na mtu ambaye anadharau magazeti hajui. Mimi nimeoa kutumia magazeti.
We.
Na ndio nakwambia hivyo.
Hebu tupe kidogo uzoefu.
Nimeoa kutumia magazeti, magazeti yani yana historia ndefu sana.
Hebu tupe.
Na ukiwa unauza magazeti uwe na vitu vingine vya kuna. Sasa kuna mwingine anauza magazeti anataka ategemee magazeti kulipia sijui ada ya shule nini. Magazeti unakuwa na vyanzo vingine vya kuingiza hela. Ndio magazeti utaona faida yake. Usitegemee magazeti kama magazeti kuendesha maisha yako, utafeli.
Sawa sawa, utafeli.
Utafeli.
Kwa hiyo unatakiwa kama unauza magazeti lakini uwe na chanzo kingine cha fedha.
Ehe, ambacho huku ukifeli huku lakini
Ni magazeti gani ambayo unauza sana, ya kimichezo, ya kiburudani ama siasa?
kwa sasa hivi michezo ndo inatembea sana.
Inatoka sana.
Hasa Mwanaspoti.
Hasa Mwanaspoti.
Ndio.
Umelifeva gazeti hilo.
Naam.
Na wateja wako ni wa aina gani? Wa mama, vijana, wazee ama rika lote?
Wateja wangu hapa ni rika lote. Ni rika lote wanakuja kwa mkupuo, na hasa vijana ndio wako sasa hivi kama usajili unavyoendelea wa hapa sasa hivi ndio wengi ninao hapa, napambana nao.
Rika lote. Kaka, hebu tupe gazeti la Mwanaspoti hapa tuone kimeandikwa nini. Tupe gazeti la Mwanaspoti hapa tuone kimeandikwa nini. Tupe gazeti la Mwanaspoti. Naomba nisome hapa. Hili gazeti ambalo umesema inatoka sana hapa. Hapa anasema Chama atoboa msimamo Simba kutua leo da kiungo azurura na mkataba, lakini nyingine anasema mmeona mzigo Yanga yaongezewa noti, kumbe kama mbele urais Yanga ni Elisi Msola makamu moto. Hebu kipi ambacho hapa unaweza kusema hiki kidogo tunaweza kukizungumza nacho hapa, kipi hapa?
Kwanza mimi ni mnazi wa Simba Sports Club.
We mnyama kumbe.
Ndio. Chama atoa msimamo wa Simba kutua leo Dar es Salaam. Kiungo wa Zurula na mkataba. Japokuwa sijasoma ndani nafungua ile gazeti, lakini mimi ni Simba damu sana.
We mnyama.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.